Hakika unaambiwa dunia ukiamua lako unaweza kufanya, na mambo kama haya yanakuwa hivyo. Sasa Burkina Faso walimpindua rais, hapa nikizungumza walimpindua rais ambaye alikuwa wa nchi hiyo. Sasa story tena kutoka Burkina Faso nasema hivi: kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Luteni Kanali Paul Henri Damiba ameapishwa kuwa rais wa mpito wa taifa hilo. Akiwa amevaa sare za kijeshi, Damiba ameapa kuheshimu katiba katika hafla ndogo iliyofanyika katika mji mkuu wa Burkina Faso. Mkuu huyo wa majeshi ameongoza harakati za mapinduzi yaliyofanyika nchini humo kumuondoa Rais Roch Kabore madarakani mwezi uliopita. Jeshi linasema litarejesha utulivu wa kikatiba, lakini halitatoa ratiba ya kurejea kwa utawala wa kiraia. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inatoka pale Burkina Faso, lakini wao katika taarifa yao wamesema kwamba hawataleta katiba ya kurejea kwa utawala wa kiraia, kwa maana kwamba raia ndio wachague. Lakini kwa hapa sasa hivi wanatakiwa wavumilie, kwa sababu hiki ndicho kipindi cha mpito na tayari mwanajeshi ameingia kuwa rais wa nchi hiyo. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.